Mkutano unaleta wadau zaidi ya 400 ambao tutakutana Dar es Salaam, ni wa ndani na nje ya nchi, serikali na sekta binafsi. Lakini kubwa ambalo ni vizuri Watanzania pia wakajua, unajua kwenye horticulture sio tu Tanzania, barani Afrika ni sekta ambayo ndio sekta inayokuwa kwa kasi ukilinganisha na sekta nyingine za kilimo. Kwa Tanzania sisi tunakuwa kwa takriban 9% ukilinganisha na sekta nyingine. Sasa huo ukuaji unaleta fursa nyingi. Kwa hiyo summit kama hii ambayo inafanyika tarehe 12, lengo lake pia kubwa ni kufungua Watanzania wenzetu wajue kuna fursa gani za uwekezaji ambazo zinapatikana Tanzania, lakini vile vile barani Afrika na duniani. Lakini pia kwenye eneo la uwekezaji tutaangalia namna pia au tumeshahakiki ushiriki wa makampuni ambayo yatakuja kuongelea masuala ya uwekezaji hasa kwenye eneo la fedha. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa ambayo tutaongelea. Lakini kubwa lingine ambalo sasa hivi kama nchi ni lazima tuliangalie vile ukuaji wa sekta unaendelea, ambalo pia litakuwa ni mojawapo ya mijadala mizito kwenye summit yetu, ni eneo la usafirishaji. Sababu horticulture ni mazao yanayoharibika kwa muda mfupi. Bila kuwa na systems ambazo ni nzuri sana za uhifadhi na usafirishaji wa mazao, bado tunakuwa tujafanya vizuri. Kwa hiyo tumewaleta wadau kutoka Afrika, wenzetu kutoka SADC, COMESA na pia Eastern Africa ambao watakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tutaendelea kuongea kwamba ndani ya Afrika nini zaidi kifanyike, kuna fursa gani Watanzania wazielewe, makampuni ya Tanzania yakutane na hawa wadau, yajue ni namna gani vile vile yanaweza kupata hizo fursa za masoko na fursa nyingine. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana wadau, na hii summit kama alivyosema Katibu Mkuu ni platform ambayo tuna uhakika itatusaidia kufika kwenye ile 2 billion dollars. Ni moja ya mikakati ya kuifanya Tanzania tutoke kwenye karibu dola za Kimarekani milioni 600 kwa au 570 kwa mwaka tufike kwenye 2 billion ambayo ndio target serikali ambayo tuko nayo ya kuifikisha sekta yetu ya horticulture.